Dugange.
Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyotoa wakati wa ufunguzi wa kongamano la watu wenye ulemavu mkoani Dar es Salaam Agosti 2023, mikoa kwa kushirikiana na halmashauri imeendelea kuratibu upatikanaji wa ofisi za vyama vya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, kufikia Januari 2025, mikoa 26 na wilaya 73 zimetenga ofisi za vyama vya watu wenye ulemavu katika majengo ya halmashauri, ofisi za wakuu wa wilaya na ofisi za kata. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na jitihada za kuhakikisha ofisi za vyama vya watu wenye ulemavu zinapatikana katika wilaya kote nchini. Asante.
Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na naomba niipongeze serikali kwa jitihada ambayo wameifanya kwa kuweza kufikisha 60% ya kutafuta ofisi za watu wenye ulemavu. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pamoja na kuweza kupata hizo ofisi na jitihada ambazo zimefanyika, nilikuwa nina ombi la kwamba uletwe marekebisho ya sheria ili sasa ili lisiwe agizo peke yake la Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi iwe sheria rasmi ambayo haitoweza kuondolewa mpaka nafasi ya watu wengine itakayokuja. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Khadija Taya amekuwa mara kwa mara akifuatilia maslahi na ustawi wa watu wenye ulemavu, na serikali sikivu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapewa stahiki zao, lakini pia wanatengenezewa mazingira bora zaidi. Kwa kwanza nimhakikishie kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yanatekelezeka, lakini pia wazo lake la kuwa na sheria au sera maalum kwa ajili ya hilo tumeipokea, tutaifanyia kazi na kuona uwezekano wa kuendelea na utaratibu huo. Asante.
Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu anauliza, je, serikali inachukua hatua gani kwa maafisa masuhuli na wahazini wa serikali za mitaa kutokana na ongezeko la hoja za ukaguzi za ripoti za
Mheshimiwa Spika, taarifa za CAG zinaonyesha kuwa mwenendo wa hati za ukaguzi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa umeendelea kuimarika mwaka hadi mwaka. Katika kipindi cha miaka minne 2019-20 hadi 22-23, hati safi zimeongezeka kutoka 124 sawa na asilimia 67 mwaka 2019-20 hadi hati safi 181 sawa na asilimia 98.4 mwaka 2022-23. Aidha, hati zenye shaka na hati mbaya zimepungua kutoka 61 sawa na asilimia 33 mwaka 2019-20 hadi hati 3 sawa na asilimia 1.6 mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Spika, mwenendo huu mzuri wa hati za ukaguzi na utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi umechangiwa na uchukuaji wa hatua za kisheria na kinidhamu kwa watumishi wanaosababisha hoja za ukaguzi au hasara kutokana na kutotekeleza wajibu wao kikamilifu au kujihusisha na vitendo vya ubadhirifu. Mathalani, kufuatia taarifa ya CAG ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 2022/2023, jumla ya watumishi 294 wakiwemo wakurugenzi na waweka hazina wamechukuliwa hatua mbalimbali zikiwemo kufukuzwa kazi 20, kifungo jela 5, kufikishwa mahakamani 30, kushushwa cheo 1, kupewa onyo 100, kukatwa mshahara 14 na kufikishwa polisi na TAKUKURU kwa uchunguzi 114. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuboresha mifumo ya udhibiti ili kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma na kupunguza hoja za ukaguzi na itaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa watakaokiuka taratibu zilizopo. Asante.
Mheshimiwa Subira Mgalu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza niipongeze sana serikali yetu awamu ya sita kwa maboresho mbalimbali yaliyofanyika, ambapo inaonekana kupitia taarifa za CAG kuna mabadiliko makubwa katika usimamizi wa fedha za umma kutokana na kupungua kwa hati mbaya na hati za mashaka. Sasa kwa kuwa majibu yaliyotolewa na serikali yanaonyesha hali ni nzuri, imezidi kuimarika, hatua za kisheria zimechukuliwa, lakini kwa wananchi na umma bado dhana na tafsiri kwamba hali ya ubadhilifu na matumizi mabaya ya serikali yameongezeka. Je, serikali ipo tayari Kuunda pengine kitengo kwa kushirikiana na ofisi ya CAG na ofisi pia ya Bunge kwenye kamati zake ili kuelimisha umma wajue tafsiri sahihi na hatua zilizochukuliwa. Swali la pili, kwa kuwa ukaguzi wa hesabu si swala la kuviziana, mkaguzi anapofika anafanya vikao, anapoondoka anafanya kikao, anaacha hoja na anatoa nafasi za siku 21 kujibiwa, lakini inatokea kwamba nafasi hiyo haitumiki vizuri na wakaguliwa maafisa masuhuli kiasi kwamba hoja zote zinajitokeza kwenye ofisi ya CAG kwenye ripoti yake, lakini baada ya kutoka ripoti hao hao wanatafuta majibu.
Mheshimiwa Subira, uliza swali tafadhali.
Je, serikali ipo tayari kufanya utafiti wa kujua tatizo ni nini ili iweze kuchukua hatua stahiki? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli kwamba kama ambavyo jibu langu la msingi limesema, hali ya ukaguzi kwa maana mwenendo wa hati katika mamlaka ya serikali za mitaa imeendelea kuimarika siku hadi siku kwa sababu ya hatua madhubuti ambazo zimechukuliwa na serikali. Lakini ni kweli kwamba bado kuna baadhi ya maeneo ambayo kuna matumizi yasiyostahili ya fedha za umma. Kwa hivyo serikali, kama ambavyo nimetangulia kusema Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuchukua hatua na kuboresha mifumo ili kudhibiti matumizi mabaya ya fedha ya umma. Lakini kuhusu swala la Mheshimiwa mbunge kwamba kianzishwe kitengo maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma, tunapokea mawazo hayo, ni mazuri, lakini halmashauri zetu zinaendelea kuelimisha wananchi kwamba serikali inachukua hatua katika eneo hilo. Lakini kuhusiana na swala la hati za ukaguzi, Mheshimiwa Spika, kwamba kuna utaratibu wa mkaguzi kufanya exit meetings, lakini bado kunakuwa na hoja. Swala hili tumeendelea kulifanyia kazi. Kumekuwa na changamoto ya utunzaji wa document katika halmashauri zetu ambazo mara nyingine wakati wa ukaguzi hazipatikani mara moja, lakini zinapatikana baada ya muda fulani. Kwa hiyo tumeelekeza sasa halmashauri zetu zote wahakikishe dokumenti zote zinapatikana kwa wakati, wakati wakaguzi wa CAG wapo, ili hoja zote zifungwe haraka iwezekanavyo badala ya kusubiri muda mrefu. Asante.
Mheshimiwa Samuel Khadai Hhayuma, mbunge wa Hanang', sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Samuel Hhayuma anauliza, je, nini mkakati wa serikali kuboresha zahanati za zamani zilizopo makao makuu ya kata ya Hanang'?
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa vituo vya huduma ambavyo ni vikongwe na chakavu vinavyohitaji ukarabati. Ili kutekeleza jukumu hilo, serikali ilifanya tathmini ya vituo chakavu ambapo mpaka Disemba 2024 kuna jumla ya vituo vya afya 204 na zahanati 1226 zinazohitaji ukarabati kote nchini, zikiwemo zahanati za Sirop, Getanuas na Dirma katika wilaya ya Hanang'. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na ukarabati wa vituo chakavu kwa awamu na mpango wa serikali ni kuongeza kasi ya ukarabati wa vituo vya afya na zahanati mara baada ya kukamilisha ukarabati wa hospitali kongwe 77 ambapo tayari hospitali 14 zimekwisha karabatiwa na hospitali 34 ukarabati unaendelea ambapo jumla shilingi bilioni 44.5 zimepelekwa. Asante.
Mheshimiwa Samuel Hhayuma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa mujibu wa majibu ya serikali, hospitali kongwe ambazo zimekwisha kukarabatiwa ni asilimia 18 tu, na kata ambazo Mheshimiwa Waziri amezitaja zina idadi kubwa ya watu, na ukiboresha huduma za afya za msingi, maana yake hospitali zitapunguza kupokea watu na itakuwa rahisi watu kufikia huduma za afya. Je, serikali sasa haioni kuna dharura ya kukarabati na kujenga nyumba za watumishi pamoja na huduma za afya ya mama na mtoto kwenye hospitali kwenye zahanati ya Dirma, Sirop, Ishponga na Getanuas? Swali la pili, kituo cha afya Hirbadaw ina upungufu mkubwa wa vifaa tiba hasa jokofu la kuhifadhia maiti. Je, serikali ina mkakati gani wa kupeleka vifaa vya kutosheleza kwenye kituo cha afya Hirbadaw?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya vituo vya afya ambavyo ni chakavu na vina upungufu wa baadhi ya majengo yakiwemo majengo ya huduma ya afya ya mama, baba na mtoto. Naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo yote ambayo yana zahanati au vituo vya afya ambavyo havina majengo hayo, Serikali imekuwa ikiweka kipaumbele kuhakikisha kwamba majengo hayo yanajengwa ili yaweze kutoa huduma hiyo muhimu kwa wananchi. Kwa hiyo katika vituo vyake ambavyo Mheshimiwa mbunge amevitaja katika jimbo la Hanang', tutahakikisha tunafuatilia na kutafuta fedha aidha kupitia mapato ya ndani au serikali kuu ili majengo hayo ya huduma mama, baba na mtoto yaweze kujengwa na wananchi wapate huduma hiyo. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kituo cha afya ambacho Mheshimiwa mbunge amekitaja ambacho hakina vifaa tiba, naomba tu nimhakikishie kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka wa fedha huu ameshapeleka katika halmashauri zote 184 kati ya shilingi milioni 800 mpaka bilioni 3 kwa kila halmashauri kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Hanang' kuweka kipaumbele cha vifaa tiba kwenye kituo hicho cha afya ambacho hakina vifaa tiba, lakini serikali tayari imekwisha peleka fedha. Asante.
Mheshimiwa Robert Maboto, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Je, serikali itajenga lini kituo cha afya katika kata ya Sazira na kata ya Guta katika halmashauri ya mji wa Bunda?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Serikali imeweka mpango mkakati wa ujenzi wa vituo vya afya kwenye kata za kimkakati ambazo zinakidhi vigezo vya idadi ya wananchi wasiopungua 15,000, lakini umbali kutoka kituo cha jirani zaidi, lakini na hali za kijiografia. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ashirikiane na mkurugenzi na nafahamu anashirikiana vizuri na ulishaleta taarifa hiyo, watuletee rasmi andiko la maombi ya vituo hivyo vya afya katika kata hizo ili serikali iweke kwenye mpango kazi wa ujenzi wa vituo hivyo kwa kushirikiana na mapato ya ndani ya halmashauri. Asante.
Mheshimiwa Condestus Chalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Naibu Waziri, unaonaje baada ya kumaliza bunge hili uongozane nami kwenda jimbo la Momba, tupitie kijiji cha Makamba, kijiji cha Sanja, Siliwiti na Itumba ili uone changamoto ambayo wananchi wanapitia baada ya kukosa zahanati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, niko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge kuenda katika jimbo lake la Momba na katika vijiji ambavyo amevitaja ili tuweze kushirikiana kuona namna nzuri ya kujenga zahanati katika maeneo hayo. Lakini wakati huo nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, sauti yako inasikika ipasavyo na tayari umeleta majina vijiji hivyo. Serikali iko kwenye utaratibu wa kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hizo. Asante.
Mheshimiwa Zaitun Swai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kituo cha afya cha Moshono wilaya ya Arusha mjini kina nyufa nyingi na hasa kwenye jengo la mama na mtoto na hivyo kuhatarisha maisha ya wananchi. Je, ni upi mkakati wa serikali kukarabati kituo hichi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza mkurugenzi wa jiji la Arusha atume wataalamu wake wahandisi wa ujenzi waende wakafanye tathmini ya jengo hilo lenye nyufa, na ikiwa ni hatarishi basi hatua stahiki zichukuliwe mapema na serikali iweke utaratibu wa kukarabati au kujenga jengo jingine ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama na wanapata huduma bora. Asante.
Mheshimiwa Deo Sanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nini mpango wa serikali kuunga mkono jitihada za wananchi wa Mkolango? Wamejenga, wanaomba hela serikali malizie nguvu zao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga amefuatilia kwa karibu sana swala la zahanati ya Mkolango, na mimi nafahamu wananchi walitoa nguvu zao zaidi ya miaka 7 wanasubiri serikali kukamilisha. Naomba nimhakikishie kama ambavyo tumekubaliana, tumeshaingiza kwenye vipaumbele vya mwaka huu wa fedha kupata fedha hiyo kwa ajili ya kukamilisha zahanati ya Mkolango. Asante.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante na kushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, vijiji vya Mbogwe vingi vilishajenga maboma ya zahanati. Mpango wa serikali ukoje kutoa pesa ili zahanati hizi ziweze kukamilika, wananchi waendelee kupata huduma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, serikali hii ya awamu ya 6 chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu mwaka 2021 mpaka sasa kila mwaka zaidi ya shilingi bilioni 15 hadi 30 zinatolewa kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati na vituo vya afya katika halmashauri zote kote nchini, ikiwemo halmashauri ya Mbogwe. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, nafahamu kwamba kuna zahanati zimekamilishwa kwa fedha za serikali kuu, lakini nafahamu bado kuna maboma. Tuwapongeze wananchi kwa kazi hiyo nzuri, lakini kuhakikishie kwamba serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma hayo katika wilaya ya Mbogwe. Asante.
Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kituo cha afya Iramba Ndogo kina jengo moja tu lililokamilika la OPD. Hakuna jengo la wazazi, maabara na kichomea taka. Je, ni lini serikali itapeleka fedha kwa ajili ya kujenga majengo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ujenzi wa vituo vya afya unafanyika kwa awamu. Tulianza na awamu ya kwanza ya majengo ya OPD, maabara, lakini na majengo mengine. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, tunafahamu kwamba kituo cha afya cha Iramba Ndogo kina jengo moja na majengo mengine muhimu bado hayajajengwa, lakini kwa bahati nzuri tumekwisha iweka kwenye mpango wa ujenzi wa majengo yaliyobaki. Kwa naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inalifanyia kazi swala hilo. Asante.
Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, hospitali ya wilaya ya Kyela majengo yake yamechakaa sana, hata unapokwenda kuona wagonjwa unasikia huruma sana. Hasa je, ni lini serikali itapeleka fedha za kujenga hospitali ile angalau hata kwa kukarabati? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni kweli hospitali ya wilaya ya Kyela ni hospitali kongwe. Kwa bahati njema nimefanya pale kama miaka 9, naifahamu vizuri sana. Lakini serikali hii sikivu imeweka mpango madhubuti, ilishapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ghorofa, najua limeanza ujenzi, na tumeweka mpango wa kujenga majengo yote ya mawodi na majengo ya OPD yawe bora zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba nikuhakikishie kwamba serikali imeshaingiza kwenye mpango na tutaendelea kujenga kwa awamu ili kuibadilisha kabisa hospitali ya wilaya ya Kyela.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Zahanati ya Welu ambayo iliyoko katika kata ya Ulanda, jimbo la Kalenga, imejengwa na imekarabatiwa vizuri, lakini ina changamoto ya daktari. Nini mkakati wa serikali kupeleka daktari? Inahudumia vijiji vinne.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumsisitiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa kuhakikisha kwamba wanafanya msawazo wa ndani kutoa mganga kutoka zahanati ambayo ina waganga zaidi ya wawili watatu ili wapelekwe pale kwa ajili ya kuongeza huduma za afya kwenye zahanati ya Weru. Lakini wakati huo huo nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, serikali imeendelea kutoa vibali vya ajira na mwaka huu wa fedha wataalamu zaidi ya 10,183 wamekwisha ajiriwa na wilaya ya Iringa itapata wataalamu hao. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha ikama watumishi na nikuhakikishie tu kwamba hicho ni kipaumbele cha serikali. Asante.
Mheshimiwa Idi Kasim Idi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, zahanati ya kijiji cha Kabondo kata ya Mwanase ni muda sasa haijakamilika. Sasa nitaka kufahamu kauli ya serikali, ni lini sasa zahanati hii itakamilika na kuanza kutoa huduma ili wananchi wa Kabondo waweze kupata huduma ya zahanati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, katika ukarabati na ukamilishaji wa zahanati, zipo zahanati ambazo zilianza ujenzi kwa nguvu za wananchi, lakini serikali ikapeleka milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji. Kwa zahanati ambazo zilipokea milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji zikiwa hatua ya lenta, tunatarajia ziwe zimekamilika na zimeanza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba zahanati hiyo ya Kabondo tutafuatilia. Kama ilipokea milioni 50 basi natakiwa imekamilika na tutachukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati. Lakini kama haijapokea milioni 50 tutaingiza kwenye kipaumbele cha zahanati ambazo zitaletewa fedha hiyo ili ziweze kukamilika. Asante.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, asante kwa nafasi. Vijiji vya Makinda, Metawa B, Nyela na Tepetepe vina uhitaji mkubwa sana wa ujenzi wa zahanati na wananchi wameshaanza. Je, serikali iko tayari kuwasapoti wananchi hawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, vijiji vyote ambavyo vina mpango wa ujenzi wa zahanati na ambavyo wataalamu wamejiridhisha kwamba vinakidhi vigezo vya ujenzi wa zahanati, tunawapongeza wananchi ambao wameanza kutoa nguvu zao kwa ajili ya ujenzi huo, na niwahakikishie tu kwamba serikali kwa awamu itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kuchangia nguvu za wananchi na kukamilisha zahanati hizo katika jimbo la Liwale, lakini pia katika majimbo katika nchi yetu kwa ujumla. Asante.
Mheshimiwa Vita Kawawa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, serikali imefikia wapi mpango wa kuvikarabati vituo vya afya vya Lusewa, kituo cha afya cha Mkongo Gulioni na kituo cha afya cha Mputa wilayani Namtumbo ambavyo vilijengwa miaka ya 70?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Vita Kawawa amewasilisha mara kadhaa hoja hiyo ya ukarabati wa vituo hivyo vya afya vya Mkongo na vingine. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika vile vituo vya afya 204 ambavyo vimefanyiwa tathmini na ni kwamba ni kongwe na vichakavu, vituo hivyo vya afya katika jimbo la Namtumbo vimo kwenye orodha hiyo. Kwa naomba nimhakikishie tu kwamba baada ya ukamilishaji wa ukarabati wa hospitali za wilaya tutahakikisha tunatoa kipaumbele kuanza ukarabati wa vituo hivyo vya afya. Asante.
Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itatupelekea pesa katika zahanati yetu ya Mputwa, lakini hasa kwenye nyumba ya watumishi, kwa sababu nyumba ile ya watumishi imejengwa kidogo, upande huu kuna sitting room na nyumba na chumba kimoja. Sasa sitting room anakaa mtumishi mmoja na watoto wake, alafu kwenye chumba anakaa mtumishi wa kiume. Ina maana kwamba wanakaa sehemu moja, hata wakitaka kwenda kujisaidia ni shida, inabidi huyu apite hapa kwa kina mama hapa, alafu aende kule. Sasa je, lini mtatupatia pesa kumalizia ile nyumba ya watumishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa mama yangu Mama Salma Kikwete amelisema hili swala ni swala nyeti na amekuwa akifuatilia sana ustawi wa wananchi wa jimbo la Mchinga. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba watumishi wetu katika sekta ya afya wanakaa katika mazingira bora ili waweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Na kuna mpango wa serikali ambao unatekelezwa sasa wa ujenzi wa nyumba za 2 in 1 na 3 in 1 na zoezi hili ni endelevu. Naomba nipokee hoja ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, twende tukalifanyie kazi kwa haraka kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mtumishi katika zahanati ambayo wamehitaji. Asante.
Mheshimiwa Seif Gulamali, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimuulize swali Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya fedha za kituo cha afya cha Choma cha Nkola pamoja na Uswaya. Je, ni lini fedha hizo mtatupatia? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kituo cha afya cha Choma cha Nkola kimeingizwa kwenye mpango wa Benki ya Dunia TeamChip na tuko hatua za mwisho. Jana kulikuwa kuna kikao na cha ofisi ya Rais TAMISEMI na watu wa World Bank kuweka mpango wa kurelease zile fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa Gulamali kwamba tuko hatua za mwisho sana kutoa fedha hiyo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Choma cha Nkola. Asante.
Mheshimiwa Jessica Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kituo cha afya Ipogolo na kituo cha afya Ngome ni vituo vikongwe sana vya miaka zaidi ya 30. Ni lini serikali itatuletea hasa mawodi ya kisasa ya kujifungulia wanawake?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Katika vituo vyetu vya afya vipo vituo ambavyo ni vikongwe lakini vina miundombinu yote, lakini vipo vituo vya afya ambavyo vina miundombinu pungufu na hususan mawodi ya wanawake, wanaume na watoto. Nafahamu vituo vya afya vya kongwe na vingine ambavyo amevitaja Mheshimiwa mbunge vina upungufu wa majengo hayo, na tumeshaweka mpango wa awamu ya pili ya upanuzi na ukarabati wa vituo vya afya. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Msambatavangu kwamba serikali itahakikisha inatenga fedha, inaweka kipaumbele na kwenda kukarabati na kufanya upanuzi wa vituo hivyo vya afya. Asante.
Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, lini serikali itajenga shule mpya ya sekondari katika kata ya Mabogini Moshi Vijijini?
Lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kata Mabogini na jumla ya shule za sekondari tatu ambazo ni Mpirani yenye jumla ya wanafunzi 1158, Mabogini wanafunzi 711 na Mtakuja B wanafunzi 234. Aidha, mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilipeleka shilingi milioni 584.2 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya kutwa katika kata ya Mabogini. Ujenzi wa shule hii umekamilika na kusajiliwa kwa jina la Mtakuja B Sekondari. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali kwa sasa ni kujenga shule za kutwa kwa kuzingatia vigezo vitatu ambavyo ni kila kata kuwa na shule ya sekondari walau moja, maeneo ya msongamano mkubwa wa wanafunzi na sehemu ambazo watoto wanatembea zaidi ya kilomita 5. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa kata ya Mabogini tayari ina shule tatu za sekondari, haijaingizwa kwenye mpango wa kujengewa shule nyingine ya sekondari. Asante.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kutoka kijiji cha Mvuleni Mji Mpya mpaka kufika kwenye hiyo shule ya sekondari inayojengwa ni zaidi ya kilomita 5, na vigezo vinaonyesha ikishazidi kilomita 5 ni lazima kuwe na shule, na population katika kata ile ni zaidi ya watu 50,000. Je, serikali haioni umuhimu wa kujenga shule nyingine ili kuweza kuwapunguzia wanafunzi wetu makali? Swali la pili, kuna maeneo mengi nchini yenye urefu wa namna hiyo na watoto wetu wa kike wanaathirika kwa kupata mimba za utotoni. Je, serikali haioni ni wakati sasa wa kufanya utafiti na kujenga shule ambazo ziko mbali zaidi ya kilomita 5 ili kusaidia wanafunzi wetu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba zipo kata ambazo zina idadi kubwa ya wananchi, lakini kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ametaja kata hiyo ya Mvuleni na Mji Mpya kwamba zina umbali wa zaidi ya kilomita 5 na wananchi zaidi ya 50,000. Mheshimiwa Spika, naomba tulichukue swala hilo, ni swala muhimu, twende tukaone uwezekano wa kufanya tathmini, lakini pia uwezekano wa kupata fedha kwa ajili ya kuboresha huduma za elimu katika eneo hilo na kupunguza umbali kwa wanafunzi. Kwa hiyo serikali hii sikivu, Mheshimiwa mbunge, tutahakikisha tunaifanyia kazi hilo ili tuweze kutoa maamuzi bora zaidi. Lakini pili, ni kweli kwamba katika nchi yetu zipo baadhi ya kata ziko mbali zaidi, lakini sera ni ndani ya kilomita 5 tunakuwa na shule ya sekondari ndani ya kata. Kwa hivyo zile kata ambazo zina nafasi, zina umbali mkubwa zaidi, tutaendelea kufanya tathmini, lakini pia kupeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari ikiwa vigezo vyote vitakuwa vimetimia. Asante.
Mheshimiwa Michael Mwakamo, swali la nyongeza.
Nakushukuru. Nafahamu kwamba serikali ina mpango wa kujenga shule za sekondari za kata nchi nzima ambazo hazipo kata, hazipo sekondari. Je, serikali ina mpango gani wa kutupatia pesa kujenga shule za kata ya Janga na Mtambani pale katika mji wa mamlaka mdogo Mlandizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kupitia mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari SEQUIP, serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari za kata, na nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tuna orodha ya kata zote zenye vigezo ambazo hazijapata shule za sekondari, na kazi inayoendelea sasa ni kupata fedha kwa ajili ya kwenda kujenga shule hizo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mwakamo kwamba kata zake hizo mbili zitapelekewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari. Asante.
Mheshimiwa John Pallangyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa hii nafasi. Kata ya Keri imetenga eneo katika kitongoji cha Maksoru, kijiji cha Nguruma kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya na wananchi wameshaanza kujitolea kwa ajili ya ujenzi huo. Je, serikali ina mkakati gani wa kutenga fedha kwa ajili ya kujenga hiyo sekondari? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli Mheshimiwa Dr. Pallangyo alikwisha wasilisha hoja hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wa kata hiyo ya K pamoja na kijiji hicho kwa kutenga eneo na kuanza nguvu zao katika ujenzi wa sekondari. Niwahakikishie tu Mheshimiwa mbunge na wananchi wa jimbo la Arumeru kwamba serikali sikivu itapeleka fedha ili kuhakikisha shule hiyo inakamilika na wananchi na watoto wetu wanapata maeneo jirani zaidi na bora zaidi kwa ajili ya kupata elimu.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Miundombinu ya shule kongwe ya kata ya Mogabiri ni chakavu sana ambayo imepandishwa hadhi sasa na kuwa ya kidato cha 5 na cha 6. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba inakarabati miundombinu ile ili iweze kuendana na majengo ya kisasa ambayo mnajenga na kuweka mazingira safi kwa wanafunzi kujifunzia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mpango wa serikali ilianza na ukarabati wa shule za sekondari za kitaifa ambazo zote zimekarabatiwa.
Lakini tunaendelea na ukarabati wa shule zote chakavu ili kuwezesha mazingira ya wanafunzi wetu kusoma katika mazingira bora zaidi. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa Esther Matiko kwamba shule hiyo ya sekondari itapewa kipaumbele ili fedha iweze kupatikana kwa ajili ya ukarabati na kuboresha miundombinu chakavu ili wanafunzi waweze kusoma katika mazingira bora zaidi.
Mheshimiwa Charles Kajege, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wa kisiwa cha Nafuba wameanza kuchangia kwa ajili ya ujenzi wa sekondari yao. Je, ni lini serikali itawashika mkono ili kukamilisha zoezi hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Moja ya vipaumbele vya juu kabisa ni kujenga miundombinu ya huduma za jamii ikiwemo shule katika maeneo magumu kufikika kijiografia na hususan maeneo ya visiwa. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwanza tunawapongeza wananchi hao kwa kuanza na tunawatia moyo waendelee kuchangia nguvu zao katika ujenzi wa shule hiyo ya sekondari, na serikali hii sikivu itawashika mkono kwa kupeleka fedha ili kukamilisha ujenzi wa shule hiyo ya sekondari.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kata ya Mwasubi ni moja kati ya kata ambazo hazina shule za sekondari na wanafunzi wamekuwa wakisafiri kwenda sekondari ya Bunambiu. Nguvu za wananchi zimeshaanza kuchangiwa na sasa hivi ujenzi wa madarasa mawili yako katika hatua ya lenta inakwenda vizuri. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba inaweka nguvu za kutosha kukamilisha ujenzi huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa Butondo kwamba mpango wa serikali ni kujenga shule za sekondari za kata, kila kata, na niwapongeze wananchi wa kata hiyo kwa kuanza kwa nguvu zao na waendelee kufanya hivyo wakati serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kwenda kukamilisha shule hiyo ya sekondari. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Dr. Jasson Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Dr. Jasson Rweikiza anauliza, je, lini Tanzania itaridhia mkataba wa kujikinga na bidhaa za nyuklia, yaani Convention on Physical Protection of Nuclear Material wa Julai 2005? Swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Jasson Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatarajia kukamilisha mchakato wa kuridhiwa kwa mkataba wa kimataifa wa kujikinga na bidhaa za kinyuklia kabla ya au ifikapo tarehe 30 Juni mwaka 2025. Aidha, mkataba huo umewasilishwa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ajili ya kufanyiwa uridhiwaji. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Jasson Rweikiza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza pamoja na shukrani kwa jibu zuri, lakini na maswali mawili. Swali la kwanza, swali langu lilihusu mkataba wa kimataifa wa kuzuia vitendo vya kigaidi kwa kutumia nyuklia, International Convention for the Suppression of Acts of Nuclear Terrorism. Sasa jibu limehusu mkataba wa kimataifa wa kujikinga na bidhaa za nyuklia. Je, wana maana hiyo hiyo au ni maana mkataba mwingine tofauti? Kama jibu ni ndio, swali la pili, je, mnafahamu kwamba tukijiunga na hiyo ICSANT, mkataba huo wa kuzuia vitendo vya kigaidi kwa kutumia nyuklia, hakuna malipo yoyote ya mwanzo wala ya kila mwaka?
Mheshimiwa Sanga, keti kwanza, keti kwanza. Malizia swali lako la pili.
La pili, kama jibu la swali la kwanza ni ndio, je, serikali inafahamu kwamba tukijiunga na huu mkataba wa kimataifa wa kuzuia vitendo vya kigaidi kwa kutumia nyuklia hakuna malipo yoyote ya mwanzo au ya kuendelea kila mwaka initially na ya subscription kila mwaka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Rweikiza mbunge kama ifuatavyo. La kwanza, ameuliza kuhusiana na swali lake na jinsi ambavyo tumelijibu kama ni sahihi. Mheshimiwa, Kujikinga na kutokomeza yote ni katika tafsiri, na mikataba hii ya kimataifa iko katika maeneo matatu, Mheshimiwa Spika. Moja, upo mkataba wa kimataifa wa unaozuia kugandamiza vitendo vya kigaidi, huo ni wa mwaka 2005. Lakini pia tunao mkataba wa kimataifa unaohusiana masuala ya kutokomeza silaha za kinyuklia mwaka 2021. Lakini yote hii inalenga katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi sahihi ya nyuklia pamoja na matumizi salama ya nyuklia duniani. Na katika ile mikataba inaingiza ni cross cutting kwa maana kwamba inahusianisha pia wizara nyingi, Wizara ya Ulinzi, lakini pia Wizara ya Elimu, kwa maana kwamba sisi tuna tume maalum ambayo ni tume ya nguvu kazi za atom, tume ya nguvu za atom, ambayo kwa pamoja waliweza kufanya kazi kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na wakala wa kimataifa wa nguvu za atom kuweza kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mkataba huo tukiwa tunatambua kwamba utakuwa salama, lakini pia utaleta matumizi sahihi ya kinyuklia. Tunatambua sisi tuna uranium hapa nchini, na hatua ambazo tumekwisha kuzifikia, Mheshimiwa Spika, katika kuipembua mikataba yote hiyo, ile ambayo inatengeneza bidhaa za madawa, silaha au kemikali zinazoweza kuleta athari, yote hii tunaipitisha katika chujio la kwanza na hatua ya kupitiwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Hatua ya pili ni kuwa na maoni ya wadau mbalimbali juu ya matumizi sahihi ya hizo nyuklia, na hatua ya tatu ni kupeleka katika kamati ya baraza la mawaziri kwa ajili ya ushauri, na baadaye mapendekezo hayo yataletwa bungeni, na kama itapendeza basi bunge hili litaweza kuridhia, kusaini na kuridhia mikataba hiyo ya kimataifa. Lakini kwenye eneo la pili, Mheshimiwa Spika, alipouliza kuhusiana na kwamba serikali inatambua kuwa ni bure, ni kweli mikataba mingi ambayo inahusianisha United Nations Council, hasa Security Council, inayoleta matumizi ya kemikali hasa zile ambazo zinaweza zikaathiri aidha usalama au uhai wa wanadamu. Kwa mara nyingi imekuwa ni jitihada ya Umoja wa Mataifa pamoja na nchi wanachama kuweza kuhakikisha kwamba wanachama hawaingii kwenye gharama au tozo, ili kuweza kuhakikisha kwamba dunia inakuwa sehemu salama. Na natambua kwamba Mheshimiwa Rweikiza pia ni member wa Parliamentary for Global Action, anafahamu kwenye vikao vyao wanayajadili haya. Kwa hiyo tunatambua hilo, na ndio maana tunapitisha mchakato sahihi wa serikali ili kuweza tukiridhia kuwe na faida na tija kwa ajili ya taifa letu. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rweikiza, huu mkataba wa International Convention for the Suppression of Acts of Nuclear Terrorism ni wa mwaka gani?
Mheshimiwa Spika, mkataba huu ni wa mwaka 1971.
1931.
71.
71.
Ndio.
Mheshimiwa Naibu Waziri, najua haya majibu yametayarishwa na Wizara ya Elimu. Sasa wao wametaja mkataba tofauti na ule ambao mbunge ameuliza, kwa sababu yeye ameuliza International Convention for the Suppression of Acts of Nuclear Terrorism wa 1971. Humu kwenye majibu kunaonekana mkataba uliotajwa ni mwingine. Kwa hiyo ndio maana mbunge alikuwa anauliza ni wenyewe au sio wenyewe. Kwa hiyo kwa bei ya jina mkataba ni tofauti, na kama yote inalenga kitu kimoja, sidhani kama ingetengenezwa miwili alafu yote inatoka sehemu moja. Labda kama huu mwingine umekuja kwa ajili ya kujazia ule mwingine, lakini mbunge alipaswa ajibiwe kwa mkataba ule ambao yeye ameuulizia. Kwa hivyo kwa sababu hili jibu limetayarishwa na wizara nyingine, nashindwa kukuuliza wewe maswali mengine. Kwa hivyo naona unataka kusema jambo, nataka niwarejeshe ili wamjibu mbunge swali ambalo yeye ameuliza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kimsingi hapa kilichojibiwa na wizara kwa kutumia Wizara ya Sayansi, Elimu na Sayansi na Teknolojia na kwa ushirikiano na Tume ya Nguvu Kazi za Atom ambayo ilifanya kwa pamoja kwa ushirikiano wa Wakala wa Mataifa wa nguvu za kiatom. Majibu yaliyotolewa hapa ni yale ya ujumla wa mikataba yote inayohusiana na masuala ya kinyuklia ambayo
Yeye ameuliza wa kwake maalum.
Kwenye swali
Ndio maana alikuwa anauliza lile swali la kwanza, kwa sababu yeye ameulizia mkataba fulani. Yeye hataki yale ya jumla nuclear na nini, yeye anataka wa kwake ujibiwe.
Itakuwa ni context, Mheshimiwa Spika, ya swali, lakini haidhuru, bado pia tuko tayari kuweza kujibu kwa jinsi ambavyo itaona inapendeza. Asante Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo uko tayari kumjibu hapa au niwarejeshee ili wakalete majibu ya mbunge?
Nadhani liwe customized swali tuweze kujua lili specific ili tuweze kuwa na majibu sahihi ambayo yanaendana na hilo. Kwa hiyo tuko tayari kulipokea kwa ajili ya marekebisho, Mheshimiwa Spika.
Haya. Sawa Mheshimiwa, asante sana. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, swali la Mheshimiwa Dr. Jason Samson Rweikiza litajibiwa upya na serikali ili liweze kujibu kile ambacho Mheshimiwa mbunge alikuwa ameuliza. Lakini pia kwa sababu hii ndio Wizara ya Elimu, kwa kweli tunapaswa kujielimisha na kwenye mambo mengine. Hiki Kiswahili cha mkataba huo umeshawasilishwa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ajili ya kufanyiwa uridhiwaji. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali hairidhii mikataba. Kwa hiyo ukileta jibu kama hili na hii ndio Wizara ya Elimu, kidogo inaleta mtihani. Haya maneno hapa mwisho ya kufanyiwa uridhiwaji. Kwanza hicho Kiswahili sijakielewa, sijui kitenzi ni kipi, sijui kipi ni. Tunaelekea kwenye Kiswahili fasaha jamani. Kufanyiwa uridhiwaji, hapana, sio Kiswahili sanifu. Kwa hiyo majibu yataletwa mapya Mheshimiwa mbunge kwenye swali lako 132, watakapokuwa tayari watatuletea na tutalipanga kama utaratibu ulivyo. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Cecilia Paresso anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kuondoa tatizo la upungufu wa maji katika mji mdogo wa Karatu? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika mji mdogo wa Karatu ni wastani wa asilimia 75. Mahitaji ya maji katika mji huo ni wastani wa lita milioni 8,750,000 kwa siku, wakati uzalishaji ukiwa ni wastani wa lita milioni 5,919,000 kwa siku. Katika kuhakikisha huduma ya maji inakuwa toshelevu kwenye mji huo, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji wa Bwawani namba 3 kwa ajili ya kunufaisha kata tatu za Karatu, Ganako na Kulusi. Mradi huo umefikia wastani wa asilimia 77 za utekelezaji na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2025. Mheshimiwa Spika, vile vile katika bajeti ya mwaka wa fedha 24/25 serikali itatekeleza mradi wa kuongeza uzalishaji wa maji katika mji huo kwa kuchimba kisima kimoja pamoja na kuendeleza visima viwili vilivyopo katika eneo la Korongaida. Aidha, kazi zingine zitakazotekelezwa kupitia mradi huo ni pamoja na ujenzi wa tanki la lita 50,000, ukarabati wa matanki manne yenye jumla ya ujazo wa lita 625,000, ununuzi na ufungaji wa dira za maji 2,000. Mradi huo utatekelezwa kwa muda wa miezi 18 ambapo unatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2025.
Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwanza naishukuru na kuipongeza serikali kwa majibu, lakini kwa jitihada ambazo zinaendelea kuhakikisha kwamba upungufu wa maji unakwisha kabisa. Je, serikali sasa inahakikishiaje wananchi kwamba miradi hii ikikamilika upungufu huu wa maji katika mji wa Karatu unakwisha kabisa? Swali la pili, je, serikali haioni ni wakati sasa kuzipatia ruzuku miradi ya maji iliyoko pembezoni mwa mji wa Karatu ambayo inaendeshwa na bodi ya wananchi ikiwemo Endawasu, Gewasu na Mowasu ili wananchi waweze kupata maji kwa uhakika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa katika mradi huu utakapokamilika, serikali inatambua changamoto kubwa, lakini mradi ukikamilika sio kwamba changamoto itaisha kwa 100%, isipokuwa huduma ya upatikanaji wa maji katika mji huo itaongezeka kutoka 75% mpaka kufikia 82%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasanifu miradi ambayo itaenda kupanua wigo wa upatikanaji wa maji na mpaka kufikia katika hatua ambayo itaridhisha kwa wananchi wote kupata huduma hiyo ya maji safi na salama. Lakini vile vile katika kipengele cha pili, Mheshimiwa Spika, niendelee kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, na sisi tunatambua kwamba bodi hizi za maji Gewasu, Endawasu pamoja na Mowasu, Mheshimiwa Spika, hizi ni bodi ambazo bado zinasimamiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA. Maana yake kwamba hata ujenzi wa miradi yenyewe inajengwa na RUWASA, lakini pia tumeshapata mtaalamu mshauri ili kwenda kuangalia namna bora ya kuendelea kupata vyanzo vingine vya maji ambapo tujenge mtandao ambao utawafikia wananchi wote ili waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie mbunge kazi hiyo serikali kupitia Wizara ya Maji tunaendelea kuifanya vizuri sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Martha Nehemia Gwau, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, suala la upungufu wa maji bado linakabili wilaya za Manyoni, Iramba na Singida mjini. Ni lini mradi wa miji 28 utakamilika ili kutatua changamoto hiyo iliyopo kwa sasa? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge, lakini na wabunge wote ambao wanaendelea kuupambania mradi huu wa miji 28. Na bahati nzuri wiki moja iliyopita nilikuwepo Manyoni kukagua utekelezaji wa mradi huo na namna ambavyo unaenda kukamilika. Mheshimiwa Spika, ifikapo Oktoba mwaka huu mradi huu utakuwa umekamilika na wananchi watapata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Aisha Rose Matembe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Ningependa kufahamu ni lini sasa serikali itakamilisha miradi yote ya maji katika mkoa wa Singida. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni dhamira ya serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa maelekezo mahususi ni kwamba kuna miradi zaidi ya 1000 inayoendelea kutekelezwa nchi nzima, lakini na kuna miradi ambayo inaendelea kutekelezwa ndani ya mkoa wa Singida. Mheshimiwa Spika, iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kadri itakavyokuwa wanaomba pesa za kulipwa kulingana na madai ya wakandarasi, basi miradi hiyo itaendelea kukamilika kulingana na mkataba ambao tutakuwa tumeingia na wakandarasi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dorothy Kilave, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, serikali mna mkakati gani wa kumaliza mgao wa maji ndani ya kata ya Buza, Kilakala, Makangarawe na nyinginezo ndani ya jimbo la Temeke?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Temeke na kwa Dar es Salaam chanzo chake cha maji ni kutoka mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Spika, tuko katika upanuzi wa vyanzo vya maji kwa kuanzisha miradi mbalimbali ili lengo tuwe na maji ya kutosha. Na tukiwa na maji ya kutosha, maana yake kwamba tutakuwa na uwezo wa kuwafikishia wananchi wote maji kwa wakati wote bila kuwa na mgao. Lakini kwa sasa lazima tukiri kwamba mgao bado upo, lakini mgao huu tunahakikisha unakuwa predictable. Maana yake tukishasema Jumatatu au Jumatano, basi watu wa maeneo husika waweze kuwa na uhakika wa kupata maji katika hizo siku ambazo tumewapangia mgao huo. Lakini juhudi za serikali zinaendelea, mabwawa mbalimbali tunaendelea kuyajenga. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata zao la maji la kutosha ili wananchi wa Kinondoni, wa Kibamba, wa Temeke, wa Kigamboni wote wapate huduma ya maji safi na salama na yawe toshelevu na yenye gharama ambayo inakubalika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nawaona mmesimama. Maswali mafupi moja kwa moja kwenye swali. Mheshimiwa Naibu Waziri naye atawapa majibu mafupi. Mheshimiwa Mwita Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria yaende Sirari, Nyamwaga na Nyamongo umesimama kabisa na kuna shida ya maji Tarime kwa ujumla wake. Nini kauli ya serikali ili mradi uweze kuendelea watu wapate maji Tarime?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa Mheshimiwa mbunge kama alivyosema, lakini hapa katikati tulikuwa na changamoto, lakini tunawashukuru sana Wizara ya Fedha.
Tunashukuru sana maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuanza kutoa maelekezo ya kutoa fedha kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi mikubwa na ya kimkakati ili wakandarasi warudi site na waendelee na utekelezaji ili miradi hiyo ikamilike. Na kati ya miradi ya kimkakati ni pamoja na mradi ambao Mheshimiwa mbunge ameutaja. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo inaenda kuleta mabadiliko na kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji tutaisimamia kikamilifu ili iweze kukamilika kwa wakati. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, swali la nyongeza.
Je, ni lini maji kutoka Lake Victoria yatafika Urambo ili tumalize tatizo kubwa la maji tulilonalo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, mradi wa kufikisha maji kwenda Urambo unatokana na mradi mkubwa ulioanza wa bilioni 680 ambapo extension yake ni Urambo pamoja na Kaliua. Tayari bilioni 143 imetengwa kwa ajili ya mradi huo na sasa mabomba yameshafika saiti na mradi huo uko katika asilimia 65. Tunatarajia muda si mrefu, naamini kwamba kabla ya mradi wenyewe kukamilika, kuna maeneo mengine yataanza kupata huduma ya maji wakati utekelezaji ukiwa unaendelea katika kukamilisha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Je, ni lini mradi wa maji wa kata ya Ng'ang'ange utaanza kufanya kazi, kwa sababu toka mwaka jana ulikuwa umesainiwa na serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakumbuka mradi huu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameongelea uko katika jimbo la Kilolo, na bahati nzuri utiaji wa saini nilikuwepo mimi mwenyewe, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5, na mkataba huu ni wa miezi 12 ambao ni gharama yake ni zaidi ya milioni 987, na mkandarasi mpaka sasa ameshalipwa milioni 148, na kazi hii inatekelezwa na mkandarasi anaitwa Africentric Company Limited. Tunaamini kabisa kwamba kwa kazi ambayo tayari ameshaianza, ameshajenga foundation ya tenki, lakini pia ameshaleta mabomba. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kasi anayoenda nayo, tunaamini kwamba atakamilisha ndani ya muda wa mkataba ambao tulikubaliana naye. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Mchungahela, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mradi wa Mbangara umekuwa ukitengewa bajeti takriban kwa miaka 3 sasa. Ni lini mradi huu utaanza kujengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge na mradi huu labda nikiri kwamba nimeshafanya ziara kwenye jimbo lake na tulikuwepo wote, na huu ni mradi wa kimkakati katika eneo la Mheshimiwa Mchungahela. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali tukipata fedha mradi huu utaanza mara moja ili wananchi wa eneo hilo wapate huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Christine Ishengoma.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia swali la nyongeza. Je, kuna mkakati gani wa kupunguza tatizo la maji?